Hivi ni stori gani ambayo ushawahi kuambiwa kuhusu uzazi wa mpango mpaka ukasema he, mimi hapana, hili jambo halitanigusa? Naitwa Dr. Green. Ningependa leo tuongelee kuhusu uzazi wa mpango na imani potofu zinazozunguka uzazi wa mpango na options za uzazi wa mpango tulizokuwa nazo hapa Tanzania. Karibu sana. Sasa uzazi wa mpango mimi kwangu ni topic fulani hivi interesting kwa sababu najua watu wengi tunaiogopa hili swala. Ila cha kushangaza watu wanapenda sana P2. Hivi nani aliwaambia kwamba P2 ni salama sana kula kila siku? Lakini ukimwambia huyo huyo aweke uzazi wa mpango wa muda mrefu anakataa. Sawa. Sasa uzazi wa mpango wa Tanzania uko au uzazi wa mpango kwa ujumla uko aina mbili. Kuna wenye vichocheo, yani wenye hormone, afu kuna mwingine ambao hauna hormone, yani hauna vichocheo. Sawa. Kwa hiyo tuanze kwanza na njia za uzazi wa mpango zenye hormone ambazo kwa sasa tunazo kama njia nne. Kuna dawa au ile the pill ambayo tunakunywa kila siku. Hiyo mama akipewa anatakiwa anywe kila siku, kuanzia kile siku alopewa au siku alopoamua kuanza kutumia hiyo njia kama njia yake ya uzazi wa mpango, na siku zote whether amekutana na mtu au hajakutana na mtu, anatakiwa kumeza, ndio inakuwa effective. Kama akiacha anameza tu siku ambazo anakutana na mtu, haita work, haitomsaidia hiyo njia ya uzazi wa mpango, itafeli. Sawa. Na kwenye hizi the pill kuna dawa mbili, kuna hormones aina mbili, kuna estrogen na progesterone ambazo zote ni hormones kwenye uzazi ambazo zinaenda zinazuia mama asiweze kubeba mimba, zikiwepo kwa wingi kwenye damu zinazuia kwamba mama asipate kubeba mimba. Haya, njia nyingine ya uzazi wa mpango, njia hii ya uzazi wa mpango mama anapoiacha, kama nilivyosema, inafeli. Kwa hiyo mama anapoiacha tu anarudia kwenye fertility yake au uwezo wake wa kuzaa unarudi hapo hapo, sio kwamba utaharibu uwezo wake wa kuzaa au utamsababishia ugumba, tofauti na watu tunavyoamini. Kwa hiyo mama akiacha kutumia njia hii ya uzazi wa mpango, au uwezo wake wa kuzaa utarudi kama kawaida. Njia ya pili ni kijiti, kile wanaweka chini ya bega mara nyingi. Kijiti nayo ni njia ya uzazi wa mpango ambayo ina vichocheo au ina hormone. Sawa. Kijiti kipo cha miaka 3 na cha miaka 5. Kwa miaka 3 utawekewa kijiti kimoja, kwa miaka 5 unawekewa vijiti viwili. Sawa. Hii ni njia salama ya uzazi wa mpango kwa sababu inatoa doses ndogo ndogo sana ya hivi vichocheo, lakini inatoa constantly. Kwa hiyo kwa muda wote huu ambapo mama ameweka kijiti hato weza kubeba ujauzito. Ni njia effective, yani inasaidia na mpaka pale mama atakapoitoa ndo ataanza kupata, ndo uwezekano wa kupata ujauzito tena unakuwepo. Lakini anapotoa tu anarudi kwenye hali yake ya kuweza kubeba mimba tena, sio kwamba kijiti kitamletea ugumba. Kijiti kama the pill au njia zote zenye vichocheo ina mauzi madogo madogo. Mauzi madogo madogo yaliyopo kwenye kijiti, mama anaweza ka experience spotting au kutoka damu, vitone vitone vya damu kidogo katikati ya hedhi, yani muda ambao sio muda wake wa kupata hedhi, lakini yeye akapata spotting kwa ile muda mwanzoni, miezi ya mwanzoni ambapo amekiweka kijiti. Mood kubadilika, anaweza akaongezeka uzito kidogo, sawa, au mabadiliko ya uzito kwa mwanzoni. Baadaye mwili unapoizoea anakaa sawa, na sio lazima hizi shida zitokee, zinaweza zitokee au zisitokee. Kuna wanaoweka na hawapati shida yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kijiti, narudia tena ni njia salama na haiathiri uzazi. Njia nyingine ni sindano. Sindano ni mama anachoma sindano moja kwa miezi 3. Baada ya miezi 3 sindano inakuwa imeisha nguvu yake na anaweza tena kupata ujauzito. Sindano ina dozi kubwa sana ya estrogen na progesterone ambayo kuna nyakati ambazo sindano isingeshauriwa sana. Sio vizuri kutumia zaidi ya sindano 2 kwa mwaka, lakini pia kwa sababu ni njia yenye dozi kubwa sana ya dawa, njia ambazo hatuipendelei sana. Japo wamama wengi tunakuta wanapendelea hii njia kwa sababu ya usiri wake na urahisi wake. Unachoma tu kasindano kamoja basi unarudi tena baada ya miezi 3. Lakini hii njia inabidi iwe control. Hauwezi kuchoma mara kwa mara. Ndio maana si vizuri ukaenda kuchukua uzazi wa mpango ukaenda kununua tu pharmacy, bora uje hospitali ushauriwe, uambiwe. Na sadly njia hii ya uzazi wa mpango pia imehusishwa na aina mbalimbali za vimbe za kwenye ubongo zinazowatokea wanawake. Kwa hiyo sio njia ambayo tungeishauri sana, lakini pia ni njia ambayo kweli inazuia ujauzito. Na kitu kingine, na kwenye hii njia ya sindano, inasemekana kuna watu ambao baada ya kutumia sindano huwa wanapoteza uwezo wao wa kupata watoto. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajawahi kupata mtoto tusingeshauri atumie sindano. Njia nyingine ya uzazi wa mpango ni kitanzi. Kitanzi ni njia ya uzazi wa mpango ambayo haina kichocheo. Kwa vitanzi vilivyopo nchini kwetu ni ambavyo havina vichocheo. Hii kitanzi kinaweza kikakaa kuna miaka 5 hadi miaka 10. Kitanzi ni njia ambayo inaingizwa kupitia ukeni kwenda kwenye mji wa mimba, na hivyo kuzuia yai kufika kwenye mji wa mimba na kukutana na yai la mwanamke kutungwa, yai la mwanaume kuingia kwenye mji wa mimba kukutana na yai la mwanamke ili kutunga ujauzito. Kwa hiyo inaweka kama kizuizi. So kitanzi ni njia salama ya uzazi wa mpango, ni njia ambayo haina kichocheo, kwa hiyo haito affect mzunguko wako wa hedhi, haito affect mood wala nini. Kitanzi kinaweza ikawa na maudhi madogo madogo siku za mwanzo ambayo ni kama vile maumivu kidogo ya tumbo, kwa sababu umeweka kitu kipya mwanzoni, spotting kwa ajili ya ile irritation uliyofanya kwenye tumbo la uzazi kwa mwanzoni, unaweza ukapata spotting ambayo nilisema ni kupata matone matone ya damu ambayo yanatokea katikati kwa muda ambao sio muda wa hedhi. Yeah. Lakini kitanzi ni njia salama, narudia tena, na baada ya muda huwa mtu anakizoea na hakimletei madhara yoyote. Tofauti na watu wanaoamini kitanzi hakiwezi kumdhuru mtoto kwa aina yoyote ile, na uwezekano wa kushika mimba wakati umewekwa kitanzi ni mdogo sana. Japo hamna njia ya uzazi wa mpango ambayo ni 100% kasoro moja tu ambayo ni abstinence au kuto kuhusiana na mwenza wako. Hiyo ndo njia pekee ambayo inakuhakikishia kwa 100% kwamba hautopata uzazi wa mpango. Hizi njia nyingine zote possibility ipo, lakini ni ndogo sana, na kitanzi kina asilimia kubwa sana ya accuracy, uwezekano wa kupata mimba ni mdogo sana. Yaani ni accurate kwa asilimia zaidi ya 99. Njia nyingine ya uzazi wa mpango kama tunavyojua ni barrier method au mipira au condom kwa jina ambalo ni inafahamika zaidi. Hii huvaliwa na kutolewa kipindi ambapo watu wanahusiana. Nadhani watu wengi wako familia zaidi na hii njia, haina madhara yoyote.
Lakini na ni njia pekee ambayo inaweza ikasaidia kuzuia pia magonjwa ya zinaa. Njia nyingine zinazuia ujauzito tu, lakini hazimkingi mtu na kwa magonjwa ya zinaa. Ila hii njia ya condom inaweza kumkinga mtu kwenye magonjwa ya zinaa. Sasa tuje kwenye njia ambayo pendwa. Njia pendwa P2 au morning after pill. Morning after pill ni njia ya dharura ya uzazi wa mpango pindi mtu ambapo anahisi njia ya uzazi wa mpango, njia yake ya uzazi wa mpango haijafanya kazi, au mtu ambaye alikuwa hajatumia njia ya uzazi wa mpango sasa amepata dharura. Kwa mfano tunaitumia kwa mtu ambaye amebakwa, sasa kuzuia kupata mimba baada ya ile situation tunampa P2. P2 sio njia ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya matumizi ya regularly ya uzazi wa mpango. Yaani sio njia, haitakiwi kuwa njia ya kila siku ya uzazi wa mpango kutokana na dozi yake kuwa kubwa na imekuwa associated na shida mbalimbali kama vile mimba kutungwa sehemu ambapo sio sahihi, yani ectopic pregnancy na shida zingine. Kwa hiyo, yani napenda kusema kwamba si shauri kabisa na hatushauri kama wahudumu wa afya mtu kutumia P2 kama njia yake ya regular ya uzazi wa mpango. Sio jambo jema na jambo ambalo linaweza baadaye likapelekea madhara, kwa sababu pia imekuwa associated na infertility, yani ugumba kwa wanawake. Kwa hiyo mabinti tunaotumia P2 kama kila siku tuwe makini na tufikirie kutumia njia nyingine za uzazi wa mpango. Na nirudi kwa njia yangu pendwa ya uzazi wa mpango ambayo ni abstinence. Jizuie mpaka pale ambapo utakuwa tayari kupata repercussions za kupata watoto au nini, ndo ukajiingiza kwenye haya masuala. Hiyo ndo njia yangu pendwa ya uzazi wa mpango. Sambamba na hiyo, kuna njia nyingine ya uzazi wa mpango ambayo inaitwa kalenda. Sasa hii njia inahitaji maelezo marefu kidogo, nadhani tutaitengenezea video nyingine.